Macho Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Matangazo haya yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu katika mtaa wa Buzuruga. Ni miongoni mwa kwaya ama kanisa ambalo limebeba umaarufu sana katika mkoa huu wa Mwanza. Almaarufu kama wao wanatumia ama uimbaji wao wanatumia mfumo wa magitaa, lakini vijana wao wanatumia mfumo wa kinanda. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Tunarudi tena katika kipengele kile kile cha uimbaji na kipaji. Langu jina Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa. Karibu tuambatane sote katika kipindi hiki. Karibu sana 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 sana. Tunaanza kipengele cha uimbaji na karama, lakini kabla tujaingia katika kipengele cha uimbaji na karama, nina dokta na daktari hapa. Karibu sana. Pengine tueleze kwa ufupi tunaitwa Dokta nani?
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Richard Joseph Makoye.
Kwa faida ya mtazamaji, dunia nzima sasa hivi imekumbwa na janga la corona. Ni muhimu sana media hizi kufanya hicho kipindi, kipengele kifupi kuhusu corona. Tuambie corona na madhara yake na namna gani ya kuepukika na masuala ya corona.
Asante. Kwanza kabisa mpenzi mtangazaji wetu, ni kwamba corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi wanaoitwa coronavirus, ambapo ugonjwa huu umeanza mwaka 2019. Ndio maana tunapata jina lake ukiitwa coronavirus disease, yani COVID-19. Ile 19 inasimama badala ya mwaka ambao ugonjwa huu umegundulika. Coronavirus, kikundi hichi cha virus wamekuwepo kwa muda mrefu sana. Sio kwamba ni virus wapya, lakini hii serotype tunaita namba 19 ni mpya na imeanzia huko Wuhan, China. Coronavirus tunapata ile jina corona kwa sababu ya muonekano wake wakitumia hadubini. Corona ni jina la Kilatini tu ambalo linamaanisha kwa Kiingereza kama clown, kwamba ni kama zile kofia za wale wa maqueen, wale wa malkia wa kina mama. Kwa hiyo ndio jina lake tunaolipata, wanaitwa corona. Na corona ni virusi ambao wanaambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kukohoa, lakini pia kwa njia ya kushikana, kwa sababu ni virusi ambavyo havikai sana hewani. Wataalamu wamejaribu kuangalia au tunajaribu kuangalia na kuona kwamba corona anaweza kukaa kwa dakika 10 tu kwenye mkono wa mtu. Kwa hiyo mtu akikohoa anaweza kukaa corona kwenye mkono wake kwa muda kama wa dakika 10 anapotea. Kwa hiyo kwenye hewa hawaishi kabisa. Kwa hiyo kama mtu kukuambukiza kwa njia ya kukohoa ni kama vile mpo karibu sana, alafu anakohoa pale. Kwa hiyo akikohoa wakati ule ndo anaweza kuambukiza wakati huo, lakini vyenyewe havikai hewani.
Kwa ufupi tu.
Ndio.
Hebu tupe kwa ufupi tu kwamba tutaendelea kumjuza mtazamaji pindi kipindi kinapoendelea. Kwa ufupi tu namna ya kujikinga, hata vipengele vitatu tu namna ya kujikinga sasa. Kwa ufupi tu.
Sawa sawa. Sawa. Kama tulivyosema ni kwamba vinaambukizwa kwa njia ya kushikana hiyo. Kwa hiyo moja kati ya njia ya kujikinga ni kunawa mikono. Kwa hiyo ni muhimu mtu kunawa mikono.
Yaani kunawa tu basi.
Yes, hiyo ni njia ya kwanza.
Nikitumia sabuni labda.
Yeah, kutumia sabuni kunawa mikono, hasa zile medicated soap inakuwa ni muhimu zaidi. Zile sabuni ambazo zinaua vimelea. Lakini pia tunasema kujikinga na mtu wakati wa kukohoa. Kwa hiyo unaweza kujikinga kwa kuziba mdomo mtu anapokuwa anakohoa.
Tupe mfano. Tupe mfano unajikinga vipi?
Sawa. Kwa mfano kama anahitaji kukohoa, Sawa.
Alafu mimi nakaa mbali kidogo. Jikinge.
Sawa. Kwa mfano nahitaji kukohoa na sina kitambaa, nitakohoa kwa kujizuia.
Oh, yes.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kwamba unazuia wale wadudu wasiende mbali. Sasa kumbuka umeshakolea mkono wako. Kama umeshakolea mkono wako, kinachofuata hapo inatakiwa unaenda unanawa sasa mkono wako wewe ambao umekohoa ili kuzuia baadaye, maana salamu kubwa ya Watanzania imekuwa ni kushikana mikono.
Nikiwa kwenye basi na kuna maji, nipo kwenye basi.
Sasa hapo ni muhimu kutafuta namna nzuri ya kukohoa, kama kujikinga, lakini pia kutafuta kama ni eneo la dirisha, ukakohoa kuangalia dirishani ili kuweza kuzuia maambukizi haya. Hata hiyo pia ni njia nzuri.
Imekaa poa hiyo. Haya.
Lakini ningependa tu niseme ya kwamba dalili za ugonjwa huu wa corona zimekuwa ni dalili za kawaida kama vile mtu kukohoa hiyo, Mafua, kupata ugonjwa kama mafua, kuna homa, mtu anakuwa anachemka, lakini pia kujisikia uchovu wa mwili ni dalili kama dalili ambazo zimekuwa zipo kwenye mafua ya kawaida. Kwa hiyo unapomwona mtu yupo na dalili hizo, ni muhimu ukatoa taarifa au huyo mtu ukamshauri aweze kuwahi katika kituo cha afya cha karibu ili kuweza kupata maelekezo zaidi.
Asante sana daktari wetu.
Asante.
Huyo Dr. Wito yupo kwa uzuri kabisa mtazamaji. Kama unajiunga nasi, kipengele kilichopo hewani ni kipengele cha uimbaji na karama. Matangazo haya yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu mkoani Mwanza. Karibu sana, tubarikiwe na matangazo haya. Sasa nawaacha vijana watafuta njia wa kanisa hili wanakuja kutuletea program ya KWATA kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Kefa family, Bukura family, join katika kuimba wimbo wa Kisukuma.
Hii nyimbo bwana wanaicheza sana Star Religion. Kumbe ndio Mhola Ninge. Mtazamaji, leo naenda kuimbwa na wale walioimba wimbo wa Mhola Ninge. Jamani, kama unaofahamu njoo tuimbe.
Come to join us.
Wewe kama unaofahamu, hata kama unajua kubwabaja bwabaja tu, lakini huo unajua Kisukuma fasaha. Sio unafika hapa Mhola Ninge sayo. Unahitaji Mhola Ninge yenyewe kabisa. Karibuni sana.
Moyo gwane gwalinda
Moyo gwane gwalinda
kwakabikose mola ele nilanganila ele ni hagege jama huli gose ele nongela mkuyega mola mola Mola, mola ingi, mola ya Yehova Mulungu. Ndanomba Mulungu shiko elelo, kulwanena mola Yesu.
Wewe Amida sio Mjita? Mzee Masinde? Haya, Wajita karibuni sasa. Na mimi nitajaribu kidogo.
Chajo jamulwile
Chajo jamurwile
chilameka jambo omwelusi weswe Yesu alichilamila.
chilameka jambo
Chajo jamulwile
Chajo jamurwile
chilameka jambo omwelusi weswe Yesu alichilamila.
chilameka jambo
Chitarisi igana nabeja subone kuchitebe cha ingoma imbele ya Yesu.
Chitarisigana nabeja
Bibi bibyonechwe
Bibi byonechwe
nokusulumbala najinyako jamjalo jiliyeyu kuwa chikole milimu
Chikole milimu
ijo mkama weswe abantu bone bamenye elyenda lya Yesu.
mkama weswe
Chikole milimu
Chikole milimu
jo mkama weswe abantu bone bamenye elyenda kwa Yesu.
Wajita wamemaliza. Wahaya. Sasa mbona mnacheka jamani? Wahaya. Wahaya wao wakija kuimba hapa wataanzia kwanza na Kiingereza. In fact. Mtazamaji, matangazo haya yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu. Leo tupo katika kanisa moja tu la Nundu. Ni miongoni mwa kanisa ambayo yako hapa mjini mkoani Mwanza ama jiji la Mwanza. Sasa tunaenda katika kipengele chetu cha babu na bibi. Kama unavyojua, babu ataimba wimbo ubeti mmoja na chorus, wimbo anaokumbuka katika ujana wake miaka 18 kule. Lakini pia bibi nao utaimba wimbo wowote ila wa kumsifu Mungu unaokumbuka miaka 18 enzi ya ubinti wako pale. Sawa eh? Ehe. Babu unaitwa nani?
Mimi naitwa
Washa maiki. Ehe. Ehe, pakuwashia ni hapa. Unaitwa nani babu?
kwa jina naitwa Charles Salamba Samuel.
Charles Salamba Samuel. Bibi unaitwa nani?
Mimi naitwa Adasa Chilia.
Adasa Chilia. Sasa nyinyi watazamaji mlioko hapa kanisani, wewe mtazamaji ulioko nyumbani utanitumia kwenye ujumbe unaopita kwenye namba inayopita chini ya runinga yako hapo. Lakini pia hapa babu yeye atasimamia upande wa wana wa kiume wote mlioko hapa. Wanaume sema amina. Sasa bibi, wewe utakuwa upande wa wana wa kike wote walioko hapa, na mtazamaji kama ni wewe ni wa kike, jinsia ya kike, utamsapoti bibi. Semeni amina wana wa kike.
Unaruhusiwa kuuimba huo wimbo ama kumpa amina akiwa hapa kama akiimba vizuri, lakini atakayeshinda hapa, atakayeimba vizuri atapata zawadi. Semeni amina. Nani aanze? Nani aanze? Kwa nini babu? Haya, babu naomba uanze.
Kwanza kabla sijaimba, umesema niimbe nyimbo ambazo nimeimba nikiwa na umri wa miaka 18.
18.
Sasa hapo utakuwa umenipa mtihani mgumu. Maana enzi hizo nilikuwa nasali kanisa la Roma.
Wimbo wowote wa kumsifu Mungu, sijasema wa dhehebu fulani.
Ndio. Kwa hiyo hata huo unaweza kuimba.
Yes.
Sisi wana dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francis na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani, na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi.
Tayari? Sawa. Tutasikiliza kwa majaji. Bibi karibu. Usiondoke babu. Bibi karibu. Anza mama.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru ngine, usinipite. Niongeze lingine. Si
Tulia. Baki kaa hapa. Kwamba?
Sina la kusema.
Kwamba?
Nakusikiliza wewe.
Babu, naomba utetee wimbo wako. Unaupa maksi ngapi au unauteteaje kwenye kinyang'anyiro hiki? Utapita kweli?
Wimbo wangu naupa maksi 100 kwa 100. Yaani huu umepita.
Umepita.
Umepita moja kwa moja.
Haya, bibi na wewe
Ndio.
Wimbo gani?
huu wimbo uliouimba utapita kweli kwenye kinyang'anyiro? Utashinda?
Huyo wimbo nianze
Uliouimba wewe utashinda?
ndio.
Halo? Haya, floor manager naomba niletee mtoto mmoja. Niletee mtoto mmoja. Ehe, njoo hapa. Semeni amina kwa bibi. Njoo hapa. Semeni amina kwa babu. Haya, unaitwa nani?
Yusta.
Yusta nani?
Bomba.
Yusta Bomba. Hebu tuambie Yusta Bomba, kati ya babu na bibi, nani kaimba vizuri?
Babu.
Semeni amina kwa babu. Sisi atakayechaguliwa mmoja tu, huyo huyo ndio kapita. Mshindi wetu ni babu. Semeni amina. Bibi tumepigwa chini.
Haya.
Sema amina.
Amina.
Yaani jamani, usio ushindani. Kuna mtazamaji mmoja, asante sana Yusta. Kuna mtazamaji mmoja alituma ujumbe anasema mnaleta ushindanishi ndani ya kanisa. Hapana, ni kuinua vipawa tu vya mababu waliopo kanisani. Hawaimbi lakini wanakumbushia enzi zao za ujana wao walikuwa wanaimbaje. Ndivyo tunakumbushia hivyo. Nadhani kule Bunda, bwana mheshimiwa wangu kule Bunda, umeelewa hicho. Asante sana. Karibu, karibuni tena. Wewe ni Mjita? Karibu sana.
Nimbechiji.
Nakwambia karibu sana.
Haya.
Wewe ni kabila gani babu?
Mimi Msukuma.
Karibu sana.
Wabeja.
Sema Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kisukuma.
Mungu kwandya gangi baadaye.
Hapana kitu.
Ni hamna. Rudia tena.
Mungu kwandia gange mholia.
Kweli jamani? Nani Msukuma aje amuelekeza hapa? Hapana, sivyo hivyo. Mzee Amos njoo. Amos njoo baba. Ehe, Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa Kisukuma tunaongeaje?
Kwa Kisukuma. Mulungu okwandia. Iyingi hang'alikijo.
Hang'alikijo hampeho. Bibi, Mungu kwanza, mengine baadaye. Sema kwa Kijita. Kwa Kijita.
Acha nijaribu.
Jaribu tu mama. Watakuja kukusapoti Wajita wenzako ukikosea. Twende.
Tangata Mungu waje
Tumia mic sasa.
Utangate Mungu aje imbere yao, sio kutangata mwanadamu.
Imeisha. Kuja jukwani kwa sasa ni waimbaji wa kwaya ya vijana kanisa la Waadventista Sabato, kwaya ya Nundu. Vijana hawa wamevalia sare, usione kwamba ni mchanganyiko, ni sare ama uniform idara ya vijana makanisani. Makanisa haya ya Kiadventista, mtazamaji, huwa yana idara mbalimbali katika kanisa. Tukianzia Adventurer. Naomba uje hapa mara moja, kimbia hapa hapa. Naomba mtu mmoja Adventurer na PF akimbia hapa haraka haraka. PFC mmoja, mtafuta njia akimbia mara moja. Haya, kama unavyoona idara ya vijana kuna huyu kama unavyomuona amevaa kaptula dark blue nyeupe, unavyoona hawa ni adventurer. Lakini unavyomuona huyu skafu ya njano, kijani, nyeupe, hawa ni watafuta njia ama pathfinder, ndio idara ya vyama makanisani. Hao ni moja, mbili. Haya, tatu, balozi yuko wapi? Mabalozi? Huyu, haya, unaweza kusogea hapa kidogo. Hawa ni mabalozi. Unavyoona wao wana rangi ya kijivu na nyeupe kama unavyotazama mtazamaji. Hao ni mabalozi. Lakini pia hao naona wamevaa hivi, hawa huenda ni master guide mafunzoni, yani wanajifunza master guide mafunzoni, wao wanaweza kavaa ya idara yoyote. Lakini pia YA huyu hapa unavyomuona huyu dada, huyu amevalia ni young adult YA ndani ya kanisa, ndivyo maana wamevaa hivyo. Wao wamechukua idara ya vijana wote makanisani, sio kwani wamevaa rangi tofauti tofauti, hapana. Haya, asanteni sana, naomba mrudi. Wanakuja na wimbo mmoja siku ya leo, wimbo unasema Ijarizeni. Wakiimba vizuri na mimi nitajiunga, maana mimi najua nyimbo zote. Wakiimba hapa na mimi naweza nikajiunga na mimi nikaimba. Karibu tubarikiwe na matangazo haya.
Ijalizeni furaha yenu katika Kristo Yesu, mkishirikiana katika utukufu wa Roho. Msitende neno lolote katika mashindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Msitende neno lolote katika mashindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Msitende neno lolote katika mashindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Msitende neno lolote katika mashindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Yatendeni mambo yenu pasipo manung'uniko, mpate Wana wa Mungu wasio na lawama, wasio na ila katika kizazi cha ukaidi kilichopotoka, lakini ninyi muweni mwangaza. Wasio na ila katika kizazi cha ukaidi kilichopotoka, lakini ninyi muweni mwanga. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa ndiye bora kuliko yeye. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee. Msitende neno lolote kati kama shindano, wala msijivune kwa lolote, mnyenyekee.
Na leo niko hapa mbele kwa majina yangu naitwa Kulwa Amos, ni mtangazaji ambaye ninakuja mbeleni na nitakuwa natangaza Dira ya Dunia BBC. Na niko hapa na mkurugenzi ama mzee wa kanisa la Waadventista Sabato hapa Nundu.
Mzee wa kanisa.
Na kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Kefa Nteminyanda.
Na katika uongozi wako sasa hivi una miongo mingapi mpaka sasa?
Na miongo mitano ya uongozi katika kanisa la Nundu.
Sawa, na katika faida ambazo ulizipata katika uongozi na kuwa mzee wa kanisa ni zipi labda?
Namshukuru Mungu kwa ushirikiano wa wazee pamoja na washiriki.
Ndio.
Kile ambacho tunachokiamua ndio tutakitendea kazi na kukisimamia kama wazee wa kanisa.
Ndio. Sawa, labda na changamoto unazozipitia kwa sasa ni changamoto gani?
Changamoto ni hali ya uchumi tu, shetani naye yupo. Ila kwa sababu Mungu ni mweza wa yote, kile ambacho Mungu anatubariki tunakifanyia kazi.
Ndio. Sawa.
Na kazi ya Mungu inasonga mbele.
Na pale fikiria pale ulipopewa sasa uongozi unatangazwa kwamba wewe ndio utakuwa mzee wa kanisa, ulijisikiaje kwanza?
Nijisikia vizuri kwa sababu kazi ya Mungu ni ya kijiti. Mnapokezana kama washiriki wa kanisa, Baada ya mmoja anakuja mwingine.
Sawa. Na imani kwa sasa mtakuwa na maendeleo mazuri na umeshajaa kilo zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ukichagua uongozi lazima uwe msomaji wa neno.
Na mikakati gani ambayo umeipanga kwa sasa katika kanisa la Waadventista Sabato Nundu hapa?
Mikakati ambayo tumepanga katika kanisa la Nundu ni kuwa na mahubiri makubwa hapo mwezi wa 6.
Ndio. Sawa.
Ni sambamba na ujenzi wa kanisa kama unavyoona.
Sawa.
Tumeanza na uwekaji wa vioo, madirisha, baadaye tutakuja kuweka vigae chini ya kanisa.
Sawa. Sawa.
Mungu kwanza. Mungu kwanza. Jina ni Shelembe Musa na nina kipaji cha utangazaji. Naanza kama ifuatavyo. Habari mtazamaji wa Star Legion, kipindi hewani ni Matendo ya Kanisa, na program tulionayo kwa sasa ni kipaji na uimbaji. Tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu, kanisa ambalo linapatikana katika mtaa wa Buzuruga. Na nimepata fursa ya kuweza kukutana na kijana hapa, kijana ambaye ana uwezo wa pekee kabisa. Ana kipaji cha pekee. Unajua ana kipaji gani na ana uwezo gani?
Endelea kwa pamoja nami uweze kujionea kila ambacho alicho nacho. Basi mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kukutambulishia hapa mwanzo, nipo na kijana ambaye ana uwezo wa pekee kama ambavyo nimekwisha kukuambia. Atakwenda kujitambulisha na tutajifunza mambo mengi kutokana na kipaji chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward Manyonyi.
Naam, Bwana Edward Manyonyi. Watazamaji wangependa kufahamu juu ya kipaji chako. Una kipaji gani?
Na kipaji cha uimbaji.
Naam. Kabla ya kwenda kujua mambo mengi kutokana na kipaji chake cha uimbaji, hebu aweze kutupatia japo kidogo kuhusiana na uimbaji wake. Unapenda kuimba wimbo gani?
Cha kwanza ningependa tu kumwambia mtazamaji anifollow Instagram kwanza. Akiandika tu Edward underscore.
Penda tuangalie katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 25 na kuanzia mstari wa 23 hadi mstari wa 29. Tupenda kuangalia habari ya kisa cha Abigaili pamoja na Daudi. Na somo letu linasema, tambua nafasi uliyopewa ni kwa ajili ya wokovu wako. Utakapotambua nafasi ulio nayo itakufanya kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya wokovu wako. Wakati Abigaili anapokutana na Danieli, anakwenda kumlaki Daudi akiwa katika harakati za kwenda kuangamiza mji wa Nabali pamoja na watu wake. Abigaili anakwenda kumzuia, na anapokwenda kumzuia anamwambia Daudi, unayependwa na Mungu, tambua nafasi uliyopewa, Mungu amekuzuia usimwage damu. Na hivyo ninakusihi sana, acha kulipiza kisasi, Mungu mwenyewe atakulipizia.
Tumwombe Mungu sana atuokoe, tuchukue tahadhari tulopewa kujikinga na gonjwa hili baya la korona. Baba Mungu, twakuomba utuponye watu wako na gonjwa hili baya la korona linaloua, tukae kwa salama chini ya mkono wako. Na janga hili baya la korona linaloua, tukae kwa salama chini ya mkono wako. Korona ni hatari duniani.
Kwenda kwa waganga, hata kwa manabii wa uongo, huko nako ndiko hakuna kabisa msaada wako ni kwa Mungu. Umefikiri hasara Shida nyingi zikusonge, Mungu wetu ana nguvu. Majaribu mengi yakusonge, Mungu wetu ana nguvu.
Majaji nipeni max na mimi. Semeni amina. Tunajaribu kidogo jamani, na sisi huwa tunajaribu kidogo. Dada anakuomba uje. Yaani huyu dada alishawahi kuniambia kwamba sehemu ulipo, kaambia siku nikiwa mkoani Mwanza utakuja. Ameahirisha kabisa kazi zake pale kanisa la Buzuruga, amekuja hapa. Karibu sana.
Sifa ni za nani? Za nani? Za nani? Nauliza ni za nani? Za nani? Za nani? Kwa aliyotenda kwako. Za nani? Za nani? Eti ni za nani? Za nani? Za nani? Nauliza ni za nani? Za nani? Za nani? Ni Alfa na Omega, ngome yangu na mwamba wangu, aishia milele zote. Ni Alfa na Omega, ngome yangu na mwamba wangu, aishia milele zote.
Matangazo haya yalikuwa yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nundu katika mtaa wa Buzuruga, jimbo la South Nyanza Conference. Mtazamaji, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunavyosema tamati. Jina la Bwana pewe sifa sana. Niwashukuru viongozi wa kanisa hili la Nundu la SDA kwa Sababisha tu kipindi kikienda vizuri sana. Asaluti kwenu. Shukrani kwako mwandaaji wa kipindi Mchungaji Beatus Mrozi, ndiye mwandaaji wa kipindi hiki, lakini pia mwenyekiti wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la South Nyanza Bwana Nyamuandi, asante sana. Lakini pia kamera namba 1 Pomasai, kamera namba 2 Elbariki Madihi, kamera namba 3 Isaac, lakini pia kamera namba 4 Dura. Asante sana kwa kusababisha kipindi kikaenda kwa uzuri kabisa. From manager Dada Eliza, lakini pia director Dada Frida, asanteni sana kwa kusababisha kipindi hiki kwenda kwa uzuri. Studio mpangaji wa vipindi Dada Viki, lakini pia bila kusahau Dada Vai ambaye anasababisha kipindi kwenda kwa uzuri kabisa. Mhariri wa kipindi Godison Kitomali, asante sana. Renada Mwarabu, mtayarishaji wa kipindi na mhariri wa kipindi, asante sana. Kumbuka kupakua program tumishi ya Star TV Online mtazamaji, ili usio unapitwa na vipindi vyote kutoka katika Sahara Media Group. Lakini pia tufuatie katika mitandao ya kijamii, ukiandika Matendo ya Kanisa utatukuta kwa uzuri kabisa. Instagram page yangu andika Presenter Yohana TZ utanikuta kwa uzuri kabisa. Lakini pia makambi mpaka sasa tuna takriban ya makambi 37 mtazamaji. Sasa weka oda yako mapema, isikafika muda mwezi wa 6 wa 7 pale unasema kwamba mtangazaji, tunaomba tuje katika makambi yako, takuwa mlango wa rehema umefungwa. Katika maana tunahitaji tu tufikishe angalau makambi 40 hivi, tutakuwa na sisi tumefanya kazi ya Mungu. Sina la ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hawa nyuma yangu ni washiriki wa kanisa hili la kanisa la Waadventista Sabato Nundu, wanakuja na wimbo mmoja ambao ni wimbo umezoeleka sana mtazamaji, na huo wimbo si mwingine unaitwaje? Sabato Njema ndio wimbo unaenda kutukamilishia kipindi hiki ama kipengele hiki cha uimbaji na karama. Tufuatilie katika wiki lijalo tena nitakujuza tutakuwa wapi. Kumbuka hii ni Star Region na Star TV. Bye bye, na waimbaji hawa ndio wanakuja kukamilisha kipindi hiki.
Sabato njema sana, njema sana, siku zote. Sabato njema sana, njema sana, siku zote. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kwenye kiti cha enzi, Mungu wetu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kwenye kiti cha enzi, Mungu wetu. Sabato njema sana, njema sana, siku zote. Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja mbele za Mungu. Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja mbele za Mungu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kwenye kiti cha enzi, Mungu wetu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kwenye kiti cha enzi, Mungu wetu. Sabato njema sana, njema sana, siku zote.
Ndiyo agano tusipoitunza Sabato tutadaiwa. Sabato ndiyo agano wa Mungu, tusipoitunza Sabato tutadaiwa. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kiti cha enzi, Mungu wetu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kiti cha enzi, Mungu wetu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kiti cha enzi, Mungu wetu. Hekaluni mwa Bwana, hekaluni mwake, kiti cha enzi, Mungu wetu. Sabato takatifu, takatifu, siku zote.
Kanisani, kazini, mitaani, kila sehemu hatulingani.
Hatulingani, huo ni uamuzi wa Mungu.
Katika mambo ya imani na kutenda kwetu hatulingani.
Hatulingani.
Vijana mliofika kwenye ibada ya leo, kama hujaja hapa kuliinua jina la Bwana na una ajenda nyingine kando ya kumwabudu Mungu kwa moyo na kweli, hata kama umevaa suti inayomachisha na koti, inayomachisha na shati, inayomachisha na kiatu, inayomachisha na mkanda, hata kama umetokelezea kiasi gani na tumekusifu kwa kuwahi shule ya Sabato, lakini hujaja hapa katika roho na kweli ya ibada, bado uko kwenye viwango vya chini machoni pa Mungu.
Ninapokuwa nikikusihi Mungu wangu, unisamehe. Hakika natembea mimi marehemu. Moto choma, moto choma, moto choma, alitutesa mno.
Alishuka, alishuka, twende.
Naja upesi sana, shika ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako ya uzima.
Huyo Lutu aliagizwa naye Bwana kwamba mji wa Sodoma utaangamizwa. Ndipo akamwambia aondoke Sodoma.
Hujawahi usikia machozi ya furaha yakibubujika.
Tulistahili kufa tulipoanguka dhambini, kwa kifo chako Bwana Yesu sote tumeokolewa.
Wenyeji wetu huko mbinguni ambako hakuna shida, shetani atusonga tusifike mbinguni.
Kila wakati nikitafakari ahadi niliyopewa, yanifanya niwe na matumaini ya uzima.